Nia.
Na mtazamaji wa Jemedari TV, karibuni kufahamishe machache yaliyojiri siku hii ya leo kutokea huko nchini Malawi katika mchezo wa gofu, ambapo rais wa nchi hiyo Mheshimiwa Lazarus Chakwera ameishukuru Tanzania kupitia mkuu wa majeshi ya ulinzi Jenerali Jacob Mkunda kwa ushirikiano inaoonyesha kwa nchi hiyo na jeshi lake kupitia michezo. Rais Chakwera ameyazungumza hayo wakati wa sherehe za ufungaji wa mashindano ya gofu ya kuwaenzi na kuwachangia maveterani wa vita yaliyofanyika katika uwanja wa gofu wa Lilongwe nchini Malawi.
To our esteemed guests from the United Republic of Tanzania, nashukuru sana. To be sure, there is no country on earth that is not facing economic hardship, no country on earth that is not dealing with the human suffering occasioned by those hardships. And so even here in our country, the hardships of global economy are being felt across our society, and both our military and our veterans are all too familiar with the toll that these conditions are taking on their welfare. As such, it is proper that we face these things together, and one way of doing that is to support each other and to show gratitude for each other's contribution to the improvement of our living conditions.
Kwa upande wake mkuu wa majeshi wa Malawi Jenerali Vincent Nundwe amesema ni heshima kubwa kwa jeshi lao kupata ugeni huo ambapo umezidi kuongeza ushirikiano.
I should also thank my brothers from ndugu zetu kutoka Tanzania. Wametoka mbali sana, but they made the point that they should come and support us. Nasema asante, asanteni sana. Karibu Malawi. I should also thank all the golfers. I know there was a lot of enthusiasm since morning. You could see that people were looking forward to support us. Please keep it up. Like Cornelia has said here, he is here to stay. You should also be here to stay as golfers.
Naye balozi wa Tanzania nchini Malawi Mheshimiwa Humphrey Polepole na mkuu wa msafara wa timu ya gofu ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania Meja Jenerali Ibrahim Muona kwa nyakati tofauti wamesema safari imekuwa na manufaa makubwa kwa nchi hizo mbili.
Siku ya leo imekuwa siku nzuri muhimu sana hapa Lilongwe ambapo timu yetu ya golf kutoka Lugalo, klabu ya Lugalo ya golf imefanya vizuri sana katika mashindano haya ya ujirani mwema kati ya timu ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania pamoja na Jeshi la Malawi. Mchezo umekuwa mzuri na mimi naweza kusema mshindi ni mahusiano mazuri ya Tanzania na Malawi. Nipeleke shukrani nyingi sana kwa niaba ya serikali lakini pia ubalozi hapa Malawi kwa mkuu wetu wa majeshi wa jeshi la wananchi wa Tanzania kwa ruhusa kwa timu yetu kuja hapa, lakini pia kwa msaada ambao wameuonesha kwa ndugu zetu hapa Malawi. Niwapongeze sana wote, tumekwenda vizuri na niwatakie safari njema wanaporudi nyumbani. Huu ni mwendelezo wa diplomasia ya kisiasa lakini pia ya kimichezo na upande mwingine kiuchumi, kwa sababu taasisi mbalimbali zimeshiriki na limekuwa jambo la kitaifa. Nimshukuru pia Rais wa serikali ya Malawi Dr. Lazarus Chakwera kwa kutupokea vizuri, lakini pia kwa nasaha zake njema sana ambazo zimeonyesha uimara wa mahusiano yetu ya Tanzania na Malawi. Nashukuru sana.
Mimi naitwa Meja General Muhona, ni mkuu wa msafara wa timu ya Golf Club ya Lugalo ambayo imekuja kushiriki mashindano ya gofu hapa Malawi. Kimsingi mashindano yalikuwa mazuri sana, lakini ukiacha mashindano kulikuwa kuna kuwachangia veterans wa Malawi ambao kimsingi walijitoa sana katika kulitumikia taifa lao. Walifanya kukomboa Malawi kutoka kwenye makucha ya wakoloni, Malawi ikapata uhuru. Kwa hiyo leo pamoja na michezo hii ya gofu, lakini vile vile kulikuwa kuna hiyo ni kama vile harambee ya kuwachangia hawa veterans. Zaidi ambacho kimejitokeza ni ushirikiano, maneno mazuri ya Mheshimiwa Rais yanayoonyesha ushirikiano Wa kidiplomasia kati ya Tanzania na Malawi.
Mbali na wachezaji wa gofu wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, liliwakilishwa pia na vikundi vya sanaa kutoka Mwenge, ambapo vilitumbuiza kwa pamoja na vikundi vya sanaa kutoka nchini Malawi. Mimi naitwa Victor Dennis, endelea kufuatilia Jemedari TV. Asante.
Golf Tanzania.